Anza kuzurula jamani, sijawahi kuona neti imeanikwa. Naona nguo tu za watoto, za wakubwa, jinsi, sketi, lakini neti sijawahi kuziona zikianikwa. Neti zinafuliwa lini na neti zinaanikwa saa ngapi? Leo ndo lilonileta huku Mgundini. Mimi nitoka Mshange, karibu tukawaulize ndugu zetu neti wanafua. Alafu kuna ile tabia neti inafungwa mafundo 20, neti inafungwa mafundo 50, neti inafanya kazi ya kusukwa kama vile mkeka. Kwani neti shilingi ngapi? Yote leo utayasikia hapa Mgundini. Mambo.
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther, niambie mpenzi wangu, mimi nina muda kweli sijaona neti imeanikwa. Toka nazurura mimi Uswahilini nimezurura mpaka basi, lakini sijawahi kuona neti leo imeanikwa nje. Hivi mara mwisho kufua neti lini?
Neti mara nyingi sana, kila mwisho wa mwezi lazima nifue neti.
Una uhakika?
Ndio.
Mnaanika wapi? Mbona sioni neti zikianikwa? Naona madera tu na nguo zingine.
Tunazianika hapo nje.
Neti yako umeifunga mafundo mangapi au umeishona mara ngapi?
Kuishona au kuifunga?
Kuifunda mafundo mangapi? Maana kuna muda ukichomoa neti lazima iraruke.
Haijararuka.
Yako ni ile original.
Ni original.
Mambo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Silaji.
Sauti basi, mbona umenuna?
Silaji, Silaji.
Silaji, niambie, mimi nimetembea sana huku lakini sijawahi kuona hata siku moja neti imeanikwa. Unatumia neti nyumbani?
Nyumbani natumia neti.
Neti yako unaifua kwa muda gani? Yaani baada ya muda gani ndio unafua neti?
Kwa sababu sifui mimi, huwa mara nyingi naporudi nyumbani nakuta iko safi.
Nani anafua?
Sijapangi mke wangu.
Na ni zile neti ambazo zimefundwa mafundo, zimeshonwa au neti yako wewe ni toka umenunua haijawahi kuchanika hata siku moja?
So haiwezi kuchanika. Yaani neti yangu ikishafikia hatua kuwa na tundu moja la pili haiwezi kuwa neti yangu tena, imetoka inaingia neti nyingine.
Unawaambiaje wanaume ambao neti zao zimefungwa kama sijui rizi, yani zimefungwa kila kona, hawana muda kuna neti nyingine?
Mafundo mafundo. Ni ubaili tu na kutokujijali wao wenyewe.
Ni nini?
Ni ubaili na kutokujijali, ni kutokuelewa tu thamani ya neti ni nini, kwa sababu neti, lengo la kuweka neti ni kuzuia mbu asiingie, wasije wakakudhuru ukiwa umelala. Sasa ina maana unaporuhusu tundu likaa kwenye neti la kwanza na la pili ukaanza paka na kufunga, ina maana obvious wewe hujali afya yako. Kama unajijali huwezi kuruhusu tundu kwenye neti afu ukaendelea kutumia neti hiyo hapo. Kwa hiyo mimi neti yangu ikichanika la kwanza, yani naweka kwenye engo tu kuna tundu. Nikiona mtu ameanza kuweka nguo kule sema mchego, kwenye mchego mtu kaanza kuweka mchego kwamba pale mbu zinapita, hainifai tena, haiwezi kuendelea kuwa neti yangu ile.
Kumbe ukishaka tundu anaeka nguo.
Wengi si wanafanya hivyo, sisi tunaona kwenye mageti hata washikaji. Akiona kuna tundu hapa usiku anaambiwa weka mto pale. Basi anakuwa anazuia, lakini sasa hiyo sio salama sana kwa sababu usiku unavyolala wewe hujitambui. Mtu anaweza katoka mbu pale kapita na bado kaugua vile vile.
Ndugu zangu, hadi mto jamani kweli au nguo? Ah, nikushukuru jamani. Ah, shilingi ngapi viazi?
Viazi ni jelo na
Nimekutana na mama yangu hapa, nataka nimalizane naye utata. Nimezunguka huko kote, hapa sasa ndo napomalizia. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwanza umependeza.
Asante.
Mama, hebu niambie, kwa nini mama zetu mnapenda kufunga funga vyandarua mafundo mafundo na kushona shona rangi, chandarua cha blue mnashona shona na uzi mweusi, kwa nini mnatufanyia hivi?
Shauri ya umaskini. Sasa una hela ya kununulia chandarua kingine. Utakosa kushona na mbu wanaingia ukiacha tu tobo wazi.
Lakini kuna watu wengine wa hela wanazo, ila sisi ni kujiendekeza, sisi ni kitu gani? Sio wote maskini mama. Kweli, kwani chandarua shilingi ngapi?
Sio nani kujiendekeza. Na aliyekuwa na hela hawezi akashona. Ukimwona anashona hivyo ujue hela hana. Hivyo mimi na hela nitashona. Sinaenda kununua kipya. Sasa hela una, ukijiangalia hata hela andazi asubuhi una. Ukanunue neti wakati una shilingi 2000 unafanyaje sasa? Kodi ya meza hiyo. Hakuna mtu anayetaka kusema eti nilale pabaya.
Kitu kingine, mbona sinapitaga pitaga sionage vyandarua vikiwa vimeanikwa? Vyandarua mama, mnafua saa ngapi na mnaanika saa ngapi? Ni kweli vyandarua vinafuliwa mara kwa mara?
Chandarua inategemea na mtu na mwenyewe usafi wake. Mwingine anaweza kafua kwa mwezi mara moja, mwingine kwa wiki mara moja. Inategemea na mwenyewe.
Wewe mara mwisho kufua chandarua lini mama?
Mimi mara mwisho hata jana nimefua. Na kingine kile pale kimefuliwa.
Hebu ali nenda kakimulike kwa chandarua, mama yangu anasema kakifua kweli. Maana mama yangu kapaka wanja, kapaka na lipstick. Nataka ni na hapa barazani napaona ni basi tutafuteni mbadala wa kufanya ili sio tunachana chana vyandarua, maana yake ndio vinatukinga na maradhi kama malaria. Yaani tujaribu jinsi ya kufanya ili tusiwe tunachana chana, maana hili mama hii imechana afu hii ni mpya.
Hii mpya ndio hivi vitanda vya chuma hivi, ila anavuta unavuta kwa nguvu namna hii kinachanika. Sasa unaona bora ngoja nichukue uzi huu wa kusukia nishone shone kama hivi. Mpaka atapopata hela tena akiona kimizidi mpaka huku ndio itabidi anunue kingine. Ili mradi akishashona hivi akitandika usi anakuwa aingizi mbu kwa sababu hiki ni huku ni chini.
Ah, mamangu nikushukuru kwa kweli, na kinang'aa haswa, mashallah jamani.
Kinang'aa kuliko hata nguo yangu. Nimezunguka kutafuta nyumba yenye chandarua kilichoanikwa mpaka mguu umeota sugu, mpaka kistogimbi kimenitoka.
Kwa sababu hii chini.
Hii chini kumbe poposhanika.
Huku juu. Kwa sababu hii akivuta hivi ndo anavovuta inanasa katika vyuma mule.
Ndo kwenye.
Sasa tunasikia rrrr. Si unaona bado kigumu. Kwa hiyo huku vyuma hivi ndo vinanasisha. Vingine vinaliwa na panya. Kwa hiyo ndo inabidi tushone hivyo.
Sasa mama niambie, kwa hiyo basi tutumie tu vitanda vya kamba. Tutumie vitanda vya kamba
Vitanda vya mbao hivi siku hizi wa vijana si vitanda vyao vile vya chuma.
kama sofa.
Chuma kabisa hizi.
Sasa kwa kama kinachana neti, si bora tutumie cha kamba tu.
Naona bora tutumie cha mbao.
Cha mbao akichani? Sio sana kama cha chuma. Hii fashion za vitanda zitatutoa damu jamani. Ka? Kitu gani mtu unanunua leo kesho umechana. Mwisho wa siku basi godoro tuweke chini. Ili mradi zisichanike godoro tuweke chini.
Au inategemea na vichandarua vyenyewe.
Kabla sijaondoka naomba nikuulize swali. Kuna ule utaratibu wa mama watu wazima tu kwenye vyandarua vyao wanafanya kama wanaingia kwenye kibanda. Hachomoe kakifunga akiwa anaondoka asubuhi, anaingia gudubui, akitoka anatoka. Anakacha vile vile kama kijumba. Kwa nini huu utaratibu ni vipi? Nataka kuelewa ndio hivi inavyobakiwa au vipi?
Haitakiwi hivyo. Unatakiwa ukikunjue. Jioni unapofika unakunguta vizuri, unatandika. Kumekucha, unatandua neti yako, unairusha, unaiweka vizuri, ndio inavyotakiwa. Lakini sasa ukimwona mtu anaingia kama kwenye kitundu cha njiwa, huyo naye ana matatizo yake.
Haya. Wewe kama mama unawashauri nini hao wanawake ambao wanaingia wanatoka kwenye neti hawaichukua kaifunga asubuhi usiku akairudisha, wanafanya kama wanaingia kwenye kibanda au kama kitundu cha au kiota?
Mimi nawashauri wawe wanatoa.
Una kingine?
Sina kingine, ushauri wangu ni huo tu, wawe wanatoa. Asubuhi, usiku kumekucha, tandua neti yako, asubuhi kumekucha, tandua neti yako, tandika. Ina maana hapo hata kitanda atandiki basi. Yeye ni kuingiaga tu kama kwenye nani, kama kwenye tundu la ndege. Sasa kama mtu wewe unaingia tu, unatoka. Ina maana shuka unafua saa ngapi, unatandika saa ngapi? Ina maana hapo hata usafi ndani afanye.
Lakini hapo umeshakukuta?
Wengi tu.
Kwani kama mama unawashauri unawaambiaga nini? Au ndio unaogopa mama mtoto mwenzako ukimsema atakama mama ajishaua nifaki mbele mbele?
Atakuuliza unanisaidia wewe, atakujibu neno utashangaa. Kwa sababu yeye si mtoto mdogo mwenye kutokujielewa, anajitambua.
Nikushukuru.